Na vile vile wakati nafuatilia nikiwa Bamako, nitafuatilia pia New Amaan Complex. Wenzetu Stellenbosch wako pale. Nabadilika tu. Nikiweka Azam Sports 2 na kwa Stellenbosch, Azam Sports 1 na kwa Mali. Ni roho mbaya isiyokuwa na kificho. Sasa hivi tupo katika level hiyo kwamba sisi wakati makundi yamepangwa, walivyokuwa wanasema Yanga ni kama maiti inayosubiri kwenda kuzikwa. Maiti ndo hii sasa inashafufuka, inaangalia wa kuondoka naye. Yaani sasa tunatazama na hatuna jamaa, tunatazama. Kwa hiyo Wamali wenzangu, no, tuongezee dua hapa, tuongezee dua Wamali hapa, ongeza dua.
Kuna Waarabu kidogo.
Naam. Ndio.
Wamali, twende dua ya Mali hiyo.
Dua amani. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina ya Maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Ya Rabbi, wajalie Wamali wenzetu waweze kupata ushindi siku ya leo.
Amin. Amin.
Ya Rabbi, wajalie Wamali wenzetu waweze kutupa furaha siku ya leo.
Amin. Amin.
Tuko na Wamali wengi hapa wa kutoka Mali, Djigui Diarra aweze kufurahi ushindi wa leo wa ndugu zake watu wa Mali, ndugu zetu watu wa Mali.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu tubariki.
Amin. Wamali wote. Hao unavyoona kuna kina Diakite hapa, wapo kina Diakite hapa.
Au wa South Africa nao nataka dua.
Kina Keita wako hapa. Kimsingi tumeshatangaza rasmi. Roho mbaya yetu ya mwaka huu hatuifichi. Ni dhahiri shahiri. Nyie si mliwaoji hapa wakasema hamna uzalendo mwaka huu? Ndo tunaanza sasa. Tulianza na Petro, tunakuja na Stade Malien. Tukitoka hapo tunaenda kuvaa kanzu. Express de Tunis.
Kati ya hao wanne Ali, mnatamani kwenda na nani? Pengine labda muende naye hatua inayofuata.
Kwenye kundi letu sisi wa Tanzania.
Kati ya hao wanne wa Tanzania.
Sasa wewe dua zote hizi tutakwenda na mtu. Sisi wakibaki wote alhamdulillah. Maana nimeona pia zaka wanaanza kusema jana. Jamani, nyie mpira huu unaweza kufanya mtu kaona kama umepagawa hivi. Tumecheza vizuri sana, yani hawajatuzidi chochote. Sasa sio kuzidi matokeo. Nimemuona Ibwe anaongea, yani hii mechi hajatuzidi chochote kile, wamekuzidi matokeo, wenzako wameondoka na 3, wewe baki na 0. Ujue ulikuwa mpira wetu wa zamani huo. Cheza cheza bwana, mpiga pasi nyingi, mmefungwa. Bwana tume.
Au hao wanategemea wafungwe nyingi sasa.
Kaka nikwambie kitu, safari hii bwana kwenye Champions League kila mtu ambaye na hali yake. Sasa hatuna unafiki. Tulikuwa tunakaa unafiki mwaka huu kila ambaye na hali yake, na sisi tuko mahali leo. Saa 1 hadharani.